Kwenye TV unafuatilia zile series.
Mpaka sasa hivi.
Eh?
Ah, sijaacha.
Sasa imagine tamthilia ya kusoma.
Ah.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa, sogea vizuri kabisa kwenye mic wakusikie.
Yes, tunakumbuka kina Eric Shigongo, mheshimiwa, walikuwa na vile vitabu, sijui mke wa rais, sijui mavitabu mengi sana.
Ndio, ndio.
Tulikuwa tunayasoma sana yale. Umenielewa vizuri?
Mamangu anakula nyama za watu.
Kuna story,
Kitabu nilikuwa nakiogopa sana kile.
kuna waandishi na wahakiki wengine walikuwa wanaandika vitabu vilikuwa viko bored sana.
Kabisa.
Sawa eh? Sasa wakatokea watu sasa wakafanya kazi kubwa sana, na hiyo kazi sasa ikaingizwa kwenye mtaala wa elimu. Imagine kipaji cha aina gani, ufanya kazi kubwa alafu naingiza kwenye mtaala, kinatumika shule.
Wa elimu.
Mimi nimesoma sana, yaani nilikuwa naona kabisa vitu naviona. Ukizungumzia Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe.
Mimi kwa darasani nilikuwa ni miongoni mwa wale wanne bora tunaotajwa tusimulie. Yaani unashika kitabu unaenda mbele alafu unakisoma. Kundi hili someni hivi. Kurasa fulani soma hivi. Si unanielewa?
Kwamba mgogoro, unaweza kusema mgogoro ulikuwa hivi, sijui mapenzi hapa, mapenzi walikuwa hivi.
Yes.
Na ukiona unachambua hivyo vitu, maana yake umeelewa.
Ehe.
Ilitukuza sana uelewa. Sasa
Alafu ilikuwa tunakisoma na unaona. Yaani unahisi upo ndani, unaona kama unaona movie.
Sasa kuna clip ambayo ilikuwa inazunguka Radio Times ambayo ilikuwa inazungumzia Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, kipindi cha sensa, kipindi hicho ambacho tulikuwa tunafanya kazi kubwa sana kuweza kuhamasisha watu kuweza kujiandikisha kwenye sensa. Sasa tuko na mhakiki mwenyewe, umeelewa vizuri?
Unasema? Hebu rudia tena.
Tuko na mhakiki kwanza, RIP marehemu Edwin Semzaba ambaye amefariki miaka 5 iliyopita, imeshapita miaka 5 actually, kama kumbukumbu zangu zimekaa vizuri nitawekwa sawa. Amefanya kazi kubwa sana na bado kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe bado kinaendelea.
Ndio.
Sasa unaweza ukaandika, lakini kuna mtu anakuja kuhakiki kwamba hiki sio kizuri, hiki kikae, kileta ule utamu. Nimeuzungumzia utamu wa kusoma tamthilia mpaka unaielewa, unaenjoy. Yes.
Kwa sisi tunamuita mhariri hapa ofisini. Kwamba huwezi kwenda kusoma taarifa habari bila yeye kupitisha kwamba hii sasa iko sahihi.
Kwa hapo Yes. Sasa tuko na mwalimu. Ukizungumzia tu jina mwalimu, unaelewa ni mhakiki au ni mhariri. Yaani yeye anajua kuliko sisi tulivyosoma Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe.
Kitovu cha Uzembe.
Tumemmulika leo. Habari yako teacher?
Asante sana Twaha.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Salama?
Salama kweli kweli.
Bwana, Watanzania wanataka kufahamu. Unajua tu kusema tu kwema bwana, kweli kweli salama bwana na vitu kama hivyo. Watu wakikumbuka Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe alafu mhakiki yupo mjengoni leo, wanajiuliza maswali mengi sana. Watanzania wanakutambua kwa jina gani, lakini pia ni ipi nafasi yako kwenye jamii, vile ambavyo unapita mtaani, vile ambavyo unakutana na viongozi mbalimbali, unashirikishwa kwenye seminars mbalimbali na haflas mbalimbali. Hali ikoje kwa upande wako?
Wa Tanzania wananifahamu kwa jina la Mwalimu Makoba, mwalimu wa walimu na wanafunzi.
Ndio. Yeah.
Mimi nafundisha watu wote.
Unafundisha walimu na wanafunzi.
Walimu na wanafunzi.
Na maprofesa.
Nimeipenda. Nimeipenda hivi.
Kwa sababu elimu haina mwisho. Kwa hiyo hata profesa anaweza akawa na sehemu ambayo hajui akaelekezwa.
Kabisa.
Yeah.
Lakini nasimama kama mwalimu, lakini pia muhakiki kama jinsi ambavyo umenieleza.
Ndio.
Na ni furaha yangu kubwa sana kuwa hapa Times FM, mguso wa jamii 101.5.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Na nikiwa umekuwa mdau muda mrefu sana wa Times FM.
Msikilizaji mzuri sana wa kipindi hiki cha CCTV Camera.
CCTV camera. Tisha sana, umetisha sana.
Twa nikwambie kitu. Mimi ulivyokuwa unaniambia anakuja mwalimu.
Wa walimu.
Mimi nilikuwa afu ulivyonitajia hicho kitabu nimekisoma kitambo bro.
Ngoswe.
So ukinitajia nikawa na jaribu kuvuta picha, yani namuona babangu huyu hapa.
Kitabu.
Yaani si unanielewa?
Umri, muonekano.
Yaani wewe nitakununulia soda tukitoka.
Kweli.
Yaani nilikuwa na mzoom baba mmoja hivi ana mamvi, amepanda hivi mnene.
Inawezekana kuna vyakula anatumia, kuna jinsi anavyojitunza.
Kuna namna inabidi tukitoka nje ya mic unielekeze nini unatumia mwalimu. Inabidi uwe mwalimu.
Unatumia nini unakuwa kama wakina Dulsite
Ah, kwa kweli. Ah.
na wakina Timbulo?
Hakuna cha kutumia zaidi ya kula mlo uliokamilika tu. Kula mlo kamili, kufanya mazoezi.
Okay.
Hiyo ndio siri ya kuwa na afya bora. Mlo kamili na kufanya mazoezi basi. Kupunguza msongo wa mawazo, stress hizi.
Safi sana.
Na kweli mimi nina stress. Umeona kila mwili wangu ulivyojaa tumtum kama tumtum la gesi hapa. Ukinibonyeza tu nimetoboka. Jamani, kwa muonekano wa mwalimu ambaye mimi kitabu nimekisoma miaka hiyo na yeye ndo alihakiki. Trust me.
Yeah.
Na haki ya kumpongeza kwenye hilo.
Kabisa.
Nashukuru sana.
Yeah. Sasa tujikite kwenye Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Kwanza tumpe credit mzee wetu marehemu Edwin Semzaba ambaye fariki dunia miaka 5 iliyopita.
Ndio.
Nilikuwa najaribu kuprove hapa, kumbe niko sawa.
Ndio.
Tunataka tufahamu ameacha alama gani kubwa na pia sisi tunamkumbukaje? Yaani wewe kila siku umefanya naye kazi kwa ukaribu. Pia tukitoka hapo tutakuja kuangalia mlikutana vipi mpaka kuweza kukamilisha ile Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Tuanze kumzungumzia mzee.
Kwanza nitakwenda moja kwa moja kwa mhakiki. Mhakiki anapofanya uhakiki wa kitabu fulani, anaweza akafanya tu hata bila kukutana na mwandishi. Kwa sababu mhakiki anasimama kama mwalimu wa yule mwandishi. Kwa hiyo unaweza ukachukua hata wewe kazi yoyote ya fasihi ukaifanyia uhakiki, kwa maana kwamba ukatafuta ile fani pamoja na maudhui yaliyopo katika kitabu hicho.
Ndio, yes.
Tukimzungumzia Edwin Semzaba, Edwin Semzaba mara ya kwanza mimi nilikutana naye marehemu, Mungu amlaze mahali pema.
Amen.
Nilikutana naye mwaka 2010 nakumbuka, nilikuwa mwanafunzi Kigoma Sekondari. Ndio nilikutana naye, tukazungumza mengi sana. Kwa hiyo alikuwa ni mwalimu wangu pia. Na ndio sababu nikapata hamu kubwa zaidi ya kuhakiki kitabu chake. Edwin Semzaba ni mwandishi mzuri sana, si tu kwa kuzungumzia Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, ambapo kwanza wakati anaandika kile kitabu Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, alinieleza yeye alitaka kiitwe Hesabu Iliyoharibika.
Ndio.
Yeye alitaka iwe hivyo.
Kwa sababu ni masuala ya sensa.
Okay.
Lakini
Alienda direct kwenye point.
alinieleza, tulizungumza, akaniambia yeye alitaka kiwe Hesabu Iliyoharibika. Lakini alipofika kwa mchapishaji, akamwambia kwamba ukisema iwe Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe itauza sana.
Kwa mwalimu.
Watu wanapenda sana mapenzi.
Amkuwaza haitasumbua shuleni neno penzi.
Kwa hiyo ni yeye ni yeye na mchapishaji.
Okay.
Mimi hapo sikuwepo kwa sababu mimi nimekuja tu kuhakiki. Na nimechukua tu ile kazi nimeihakiki. Na kuna watu wengine wengi wanaweza wakafanya uhakiki na mimi nilifanya uhakiki wangu pale. Kwa hiyo nadhani pale ili kuwavutia watu ndio ikasimama hapa. Lakini mwandishi anasimama kuwa mwandishi mzuri sana. Ameandika kitabu kingine.
Okay.
Kaandika vitabu vingi sana, kaandika vitabu vingi sana. Maarufu ni hiyo Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, lakini ana kitabu maarufu zaidi nacho kinaitwa Malimba ya Majaliwa. Nacho yeah.
Of course.
Kwa hiyo ni mwandishi mzuri sana na tutaendelea kumkumbuka.
Na kumwenzi.
Tutamkumbuka kwa muda mrefu.
Ametusaidia wengi, maubongo yetu yalikuwa yamelala haya. Ukisoma tamthilia ukianza kuuliza uliza maswali, yani lazima uelewe, piga kwenye mtihani.
Ndio.
Tumejibia mitihani, tumefaulu na mpaka leo tunaona tunadunda huko.
Ana mchango mkubwa sana katika fasihi.
Yeah, na wewe pia una mchango mkubwa sana.
Nashukuru sana Twaha.
Nataka tufahamu ulikutana vipi na marehemu Edwin Semzaba?
Kama nilivyosema, Edwin Semzaba,
Yaani zile feelings, yaani nataka uzungumzie engo ya amekuonaje wewe.
mimi nilikuwa mwanafunzi. Nakumbuka tulikuwa tumekaa sehemu hapa ambapo ni sehemu ya kupokea wageni.
Reception.
Lakini mzee mmoja amekaa, hatumfahamu. Mzee mmoja amekaa na sisi tumekaa pale. Akatuambia, vijana, katika naam, mnamfahamu aliyeandika Ngoswe? Ndio. Anaitwa nani? Edwin Semzaba. Ndio mimi. Ikawa ni furaha sana, sema wewe ndio Edwin Semzaba? Ndio.
Wewe wakati huo ni miongoni mwa wanaoitikia.
Alikuwa mimi nilikuwa ni mwanafunzi tu, ndio.
Unaitikia kwamba na wewe ni Edwin Semzaba. Okay.
Kwa sababu tulikuwa hatumfahamu kwa sura.
Mwaka gani hiyo?
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2010.
Okay.
Ndio nilionana naye na sikuwahi kuonana naye tena. Kwa hiyo ilikuwa ni katika hali ambayo Ni ya kufurahisha sana kwa sababu sisi tulikuwa ni wanafunzi wa fasihi, tunapenda fasihi. Kwa hiyo kumuona mwandishi akaanza kutueleza jinsi ilivyokuwa. Tulizungumza kwa muda wa saa moja, lakini tulichota mambo mengi sana kutoka kwake. Na ndipo hapo niliposema hiki kitabu lazima nitakihakiki siku moja.
Okay.
Ndio.
Kwa hapo kilikuwa bado hakijahakikiwa.
Kitabu katika tukizungumza katika masuala ya uhakiki, wahakiki ni wengi. Kila mtu yeyote anaweza akafanya uhakiki. Kwa hiyo walishafanya uhakiki watu wengine. Walishahakiki watu wengine, lakini baadaye na mimi nikaja nikafanya uhakiki wangu ambao ukiingia katika mitandao ndio umekuwa uhakiki maarufu zaidi na una ranki juu zaidi. Lakini watu wengi wanafanya uhakiki. Hata wewe Mr. Twaha unaweza ukaamua ukakichukua ukakihakiki
Bila umiliki, yani bila
Ndio, unahakiki, unaruhusiwa kuhakiki kitabu.
Unahakiki alafu unakifanyaje?
Ndio, unahakiki halafu una knowledge kwamba hiki kitabu mwandishi ni fulani, halafu wewe ndio unaweka uhakiki. Kwa sababu uhakiki wewe ni kama tunachukulia wewe ni mwalimu. Sasa mwalimu unachukua kile kitabu unakihakiki. Si kila mtu anaweza akafanya uhakiki, lakini kama una uwezo wa kuweza kuhakiki kitabu fulani, unachukua unahakiki, halafu chini unaweka kwamba hiki kitabu cha, kwa mfano hiki ni cha Edwin Semzaba, mimi ndio nimekifanyia uhakiki na watu wanasoma. Na unamfundisha pia, kwa sababu tunasema kuna sifa za mhakiki. Mhakiki ni mwalimu wa mwandishi. Wewe ndio unatakiwa uhakiki.
Unaangalia mtazamo kwamba hapa hichi inatakiwa kiwe hivi.
Ndio.
Ni kama wimbo unafanya remix au cover.
Ni zaidi ya remix. Ni kama wimbo ulipigwa wimbo hapa wa Baddest nadhani.
Baddest, hivyo hivyo.
Sasa unajaribu kuhakiki ule, unatoa fani na maudhui kwamba hapa kuna elimu gani, kuna mafunzo gani kwenye huu wimbo. Nadhani ukiuhakiki huu utasema kwamba hii ni burudani kwenye upande wa muziki.
Inaruhusiwa hiyo.
Ndio. Kwa hiyo kwenye fasihi huwa kuna mwandishi halafu kuna mhakiki. Na mhakiki anaweza kuhakiki kitabu hata bila kukutana na mwandishi. Unahakiki kile kitabu.
Yeye anapata faida gani baada ya kuona wahakiki wako 40 kwenye kazi aliyoifanya?
Ndio.
Yeye anapata faida gani kimaslahi?
Kimaslahi unapofanya uhakiki, kwanza unafanya kile kitabu kizidi kununuliwa zaidi, ambapo pesa yote inakwenda kwa mwandishi.
Kwake.
Kitabu kinapohakikiwa na wahakiki wengi, mwandishi anapata faida zaidi kwa sababu kinakuwa ni kama kinatangazwa. Kwa sababu unapohakiki huchukui kitabu ukakiweka chote ukasema hiki hapa, hapana, unatoa dondoo muhimu. Alafu mwanafunzi ili arejelee anatakiwa awe na kile kitabu. Kwa kibiashara ni nzuri sana kwake na kitaaluma ni nzuri zaidi kwa sababu kwenye mtihani mwanafunzi ataulizwa fani na maudhui. Kwa kuwa lazima kuwepo na wahakiki ambao watamrahisishia mwanafunzi, lakini pia watamfundisha mwandishi mwenyewe. Kwa uhakiki unamsaidia hata mwandishi kuweza, kama nilivyosema, mhakiki ni mwalimu.
Oh yeah.
Ni mwalimu wa mwandishi.
Wa walimu.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa mwalimu wa Semzaba kwa sababu napohakiki naona kwamba hapa ulikosea, hapa uliweka vizuri. Hapa ulikwenda sawa, hapa ulikwenda hivi. Kwa hiyo mhakiki ndiyo anafanya kitabu kiwe rahisi zaidi na kiweze kueleweka kwa wasomaji. Lakini pia anamfundisha yule mwandishi namna nzuri zaidi ya kuweza kufanya kazi bora zaidi.
Okay.
Ndio.
Umesema kwamba 2010 ndio ulikutana naye, lakini unasema hukumuona tena.
Nilikutana naye. Ndio.
Natamani kujua baada ya kuhakiki kitabu chake, of course yes, lazima atakuwa amepata ripoti saa hiyo. Natamani kujua the respond ilikuwaje kutoka kwake, kwamba nilikuonaga alafu ukaja kuhakiki kitabu changu, respond yake inakuwaje? Yaani natamani kujua uhusiano kati ya mwandishi na mhakiki unakuwaje baina ya hawa watu wawili.
Kama nilivyosema awali kwamba mhakiki ni mwalimu ama ni mtu ambaye anamfundisha mwandishi.
Washa kamera kwenye kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, na tupo na mwalimu, umeelewa vizuri bwana, na Mwalimu Makoba leo tunazungumza naye vizuri kabisa, anatafsiria vizuri kabisa, anatupatia experience yake nzuri kabisa. Ukiwa unasoma kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, Mwalimu Makoba ni mmoja kati ya watu ambao waliturahisishia kufanya kitabu kiwe kizuri na kiwe kitamu, na ikafikia hatua mpaka una uwezo wa kumsimulia mwenzio bwana, Ngoswe amepiga hivi na hivi na hivi. Ni uhakiki pia wa Mwalimu Makoba. Tupo naye hapa 0759188888. Unakumbuka nini Unakumbuka kitu gani kwenye Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe? Una kipi cha kumuuliza Mwalimu Makoba? Pia twende naye sawa, atakujibu hapa hapa mwalimu, tuko naye hapa. Tunaendelea mwalimu.
Ndio.
Nataka nijifunze pia kitu kutokea kwako wakati tukiendelea. Basi tuko na Mwalimu Makoba hapa, tunapata experience na ujuzi. Nilikuwa nataka nijifunze kutoka kwako mwalimu.
Ndio.
Kuhusiana na uhakiki wako na jinsi ambavyo unakifahamu kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Jambo kubwa, umeshawahi kufanya mtihani kwa kutumia kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe katika masomo yako?
Ndio, unapokuwa na mwanafunzi wa kidato kuanzia cha tatu, linapokuja swali linalohusisha vitabu, kwa hiyo lazima kuna vitabu vya kujibia. Ukiacha Ngoswe kuna orodha, halafu kuna Kilio Chetu.
Yeah.
Mara nyingi swali linataka ujibie vitabu viwili. Mimi nilipendelea sana kujibia Kilio Chetu pamoja na Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Ndio.
Na ulikuwa unagonga ngapi?
Ni A tupu tu, hakuna huruma. Ni A kwa hiyo, lakini pia niseme ni kama jinsi anavyopromosha muziki DJ Big Daddy. Ni hatari tupu.
Sawa, sasa bwana, kwa kumalizia Mwalimu Makoba, kwa sababu pia tuko na kamera imemulika pia Tabu Mtingita.
Ndio. Ndio.
Leo hapatoshi mjengoni hapa. Kwa hiyo mwalimu, labda kwa mawasiliano labda pia watu wanakutafuta wapi kama wanafunzi, lakini pia watu mbalimbali, mashirika tofauti tofauti, unapatikana wapi, yani mtu akitaka kukutafuta?
Ndio. Ndio. Nashukuru sana Twaha. Mwalimu Makoba kwanza anapatikana katika mtandao wake unaitwa mwalimumakoba.co.tz. Ukiingia huko utaweza kukuta uhakiki, masomo na kila kitu. Lakini pia kwa sababu dunia imebadilika kidogo, teknolojia, Mwalimu Makoba anapatikana Instagram pia kwa jina hilo hilo la Mwalimu Makoba. Ukienda Twitter utaona Mwalimu Makoba, ukienda Facebook Mwalimu Makoba. Kwa hiyo Mwalimu Makoba yuko kila sehemu, mitandao yote utanipata kwa jina la Mwalimu Makoba. Lakini mahali nilipo mimi nipo Kinondoni Manyanya. Kwa hiyo
Bwana we, juu tu hapo.
hapo wala si mbali, nipo Kinondoni Manyanya.
Sio mbali.
Tukija unamkuta Mwalimu Makoba. Na hakiki ambao wanaweza wakataka kunipigia simu, basi napatikana kwa namba 0754 89 53 21. Kwa hiyo 0754 89 53 21.
Unaweza ukairudia tena.
Unaweza kukutana hapo na mwalimu wa walimu na wanafunzi na mambo yote yakaisha.
Okay.
Ndio.
Sawa, una lolote labda la kuongea kwa Watanzania kuhusiana na kazi unayofanya au chochote, kuwasihi, kuwaomba?
Ndio, ni waombe Watanzania waendelee kumulika na kupenda kusoma kazi za fasihi. Ukichunguza Watanzania wengi wanasemwa kwamba hawapendi kusoma. Lakini sidhani kama ni kweli Watanzania hawapendi kusoma, kwa sababu mimi nikipita barabarani naona watu wanasoma vichwa vya magazeti. Sasa hawapendi vipi kusoma wakati wamejazana pale? Pengine labda shida ni kipato labda. Lakini washauri wa Tanzania wapendelee kusoma. Ndio sababu tukaanzisha mitandao hii, kwa sababu ukiingia kwenye mtandao unasoma bure.
Yeah.
Lakini pia Watanzania wapendelee kusoma kazi za fasihi na kazi ambazo si za fasihi, kwa sababu siku zote maarifa yako vitabuni.
Yeah.
Nadhani umenipata vizuri na Watanzania wamenipata Mr. Twaha.
Bwana, basi hii ni Times FM na pia inatambua uwepo wako na inakuombea kwa Mwenyezi Mungu, inakutakia kila lenye kheri, na sio Times FM manake na msikilizaji ambaye anasikiliza radio muda huu hapa, na pia tunaamini sana katika kichwa chako.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo na Mungu akakutangulia ufanye mambo mengi mengi kwa ajili ya vizazi na vizazi.
Na nyinyi pia Mungu awatangulie. Nimefurahi sana kuwa hapa na nimekuwa msikilizaji wenu wa muda mrefu. Mmeendelea kuburudisha na kuelimisha vizuri sana. Sijui Peti yuko wapi leo?
Leo bwana sijui.
Na hujui?
Ni surprise.
Sema hujaja sijui.